Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'd. Alhamdulillah, kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwanza nikianza, naitwa Dr. Abubakar Lutfy, ni medical officer na naitwa Dr. Lutfy Yusuf Abubakar, Dr. Abubakar Lutfy official name. Ni daktari medical officer, na kwa leo pia alhamdulillah tumepata daktari urologist yuko hapa pia, ambaye atajumuika na sisi kwa mara ya kwanza kwenye hii mihadhara yetu ya kujua afya yako, na kwa hii maudhui itamgusia yeye sana. Kwa hivyo pia tumejaribu kumwita aje kujibu maswali, maanake hayo maradhi mengine kulikuwa na maswali na tuko tuita wale madaktari wahusika. So tukianza mwanzo, wakati wa Ramadhani tulikuja tukazungumza faida ya saumu kwa mwili wa binadamu. Tukasema kwamba kuna faida mbili, kuna ya kisaikolojia kisha ya kimwili. Ya kisaikolojia ni kwamba inapunguza stress, pia inaweza kuja, inaleta usingizi pia. Wale watu wako na depression wengi sana wakati wa Ramadhani unakuta wanaweza kulala, hakuna stress kabisa kwa sababu ile saumu. Na pia ukija kimwili unakuta ye mtu akiwa yuko na pressure, ile stroke hospitali wakati mwingi sana zile incidents za stroke zinapungua sana. Na pia ikija kwa weight, mtu anapungua weight wakati wa Ramadhan. Ni ngumu sana kukuta mtu wakati wa Ramadhan anaongezeka weight. Kwa hivyo hizi ndio zile faida za saum. Na pia tukasema kwamba ikija wakati wa mambo ya saratani, imeonekana kwamba ile kufunga kunapunguza sana ile incidence ya saratani. Tukasema kwanza mwanzo wa Ramadhani kwamba saratani tukigusia tu kidogo, kwa sababu ile maudhui ya leo inahusika sana na saratani, na hususan wanasema tezi dume, ile prostate cancer na benign prostatic hyperplasia, ambayo imeathiri sana jamii yetu ya Kiislamu hapa, na inaathiri wanaume ambao wanaozidi miaka 45 kwenda juu. Tukasema kwamba saratani ni aina ya ugonjwa ambao kwamba zile seli za binadamu zinajigawanya bila utaratibu na bila mwisho. Kwa mfano, ukiwa umejikata, baada ya wiki 3 wiki 4 huwa inajifunga kabisa, ngozi huku na huku zinaungana, kisha inawacha kabisa kuendelea. Saratani ikitokea hapo unakuta ile ngozi inaendelea inaendelea inaendelea, kisha huenda hata ikaathiri nini? Ikaathiri viungo vingine. Hiyo ndio saratani. Tumesema pia tukasema kwamba kuna sababu ambazo zinapelekea mtu kushikwa na saratani. Ya kwanza tukasema inawezekana kwa genetic, urithi ama familial. Genetic inachukua 5% peke yake. 5% inamaanisha kwamba mama mfano akiwa na kansa ya ziwa, ama mzee akiwa na hiyo kansa ya tezi dume, wanasema kuna 5% ya familia, kwenye familia labda mtoto anaweza kuja akashikwa na nini? Akashikwa na kansa ya ziwa ama pia kansa ya prostate kama ni mvulana. Sababu ya pili inawezekana ni infection kama virus ama bacteria. Ikisema virus inamaanisha kwamba kuna virus fulani, kwa mfano kwa mama kuna virus inaitwa human papilloma virus type 16 na type 18, ambao kwamba huende wakati mwingi inaathiri ile shingo ya kizazi ya mwanamke. Ikiathiri, kuna hatari kubwa sana kubadilika na kushikwa na kansa. Hiyo wamesema kwa sasa imetokea mikakati mingi sana kwamba mtoto wa kuanzia miaka 9 Hadi 12 wanapewa chanjo ya kuzuia. Kisha wamesema pia kulingana na madaktari, wanasema kama wewe unampenda sana ahli yako, kama saizi mwezi mtukufu wa Ramadhan, labda yeye amekuja anakupikia iftar nzuri, anaita marafiki zako, mnakula vizuri, labda anakuamsha usiku swali. Ile baada ya Ramadhani inabidi unamtuza kidogo. Basi ile kumtuza unaweza mpa doctor's appointment kwenda kufanyiwa nini, kuangaliwa. Si kila mwaka unampa aende kuangaliwa. Hawezi kujua huende akaja akakushukuru maisha yake yote. Hiyo ni ya pili. Ya tatu inaweza kuwa kemikali. Kemikali ya kwanza ni nuclear bomb, hizi nuclear implants. Ya pili ambayo ni imekuwa kawaida sana ni uvutaji sigara. Kuna kemikali kama kuvuta sigara hivi ambayo inaweza letea kansa, saratani ya mdomo, saratani ya mapafu. Kunywa pombe pia inaweza letea saratani ya tumbo. Kisha pia tumesema kwamba kuna familial, kuna watu fulani huja wakaja wakafanya nini, wakaja na hiyo kemikali. Pia kuna chemical fulani ambao ya kufanya kurembesha, yani kutoa hii, wasichana wanapenda kujipaka ili wawe weupe. Unajua kwenye mjtama wetu saizi wasichana wamewekwa fikra kwamba msichana akiwa mweupe basi ndio anapendeza. Kwa hivyo wao huenda wakachukua dawa ya kujichibua. Hasa hiyo inahatarisha, inamfanya yeye anapata hatari ya kufanya nini? Ya kushikwa na kansa ya ngozi. Kisha kuna maisha vile unavyoishi. Wanasema kwamba mfano kama unene unaweza leta hiyo hatari ya kupata prostate unaweza pata hiyo tezi, yani hiyo kansa ya prostate. Kwa hivyo wakati mwingi sana sisi huwa tunajaribu kuambia watu, na pia inahusiana na magonjwa mengine kama pressure, kama sukari, kunenepa. Ndio maana wakati mwingi sana daktari anakuja anakuambia, akikuangalia anakuambia enda ukafanye zoezi, jaribu kupunguza weight, kwa sababu hizo ndio zile vitu ambazo kwamba zinafanya mtu afanye nini, yani zinazuia mtu kuweza kuingia kwenye ile hatari ya kushikwa na saratani. Kisha pia wanasema kwamba sisi tume mention ile saratani kwa vitengo vinne. Tukasema saratani kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, nasema stage 1, kuna stage 2, pia kuna stage 3, kuna stage 4. Stage 1 na stage 2 ni stage zile ndogo za zile ambao kwamba sisi kama madaktari huwa tunaambia watu sana waje hospitali kuangaliwa. Yaani hapa kwanza tukiuliza nani hapa wako na kipandio, labda pikipiki, labda gari. Kuna watu hapa wako na vipandio kama pikipiki na gari wengi. Kwa mwaka ni watu wangapi wanaenda wanapeleka ile gari yao service bila shida? Mtu anapeleka gari anasema, ah, hii gari mimi naipeleka garage, haina shida, lakini ifanywe tu service. Ni wangapi wanafanya hivyo kwa mwaka? Kuna yote wanapeleka gari lake, pikipiki, labda ipelekwe service bila. Naona kuna wengi wanakubali. Lakini kwa mwaka kuna watu gani wanaenda hospitali hauna shida yoyote, unaenda unamwambia daktari, mimi nimekuja tu kwa check up. Kuna yote. Sasa vitu kama hizi ndio zinapelekea mtu kushikwa na matatizo, kuyazuia, kuyazuia, kisha anapokuja hospitali kama ni kansa inakuja inaingia kwenye tunakuja tunaipata kwenye stage 3 ama stage 4, ambayo hizo ndio stage hatari zaidi. Tukaja tukasema kwamba hii saratani huwa ikija ikiathiri mahali, kuna njia kadhaa za kusambaa. Kuna hiyo local infiltration, inaweza kuja ikashika hapa ikala hapo mahali ikaingia ndani. Kuna wakati mwingine inaweza fuata mishipa ya damu ikaingia ikaenda kwenye viungo vingine mbali tofauti, ama inaweza ingia kwenye kitu inaitwa lymph, ambapo kwamba hiyo inapelekea wewe damu yako ikishaingia kwenye viungo, ikitoka ikiingia kwenye moyo inatakiwa kuwa 5 liters per minute per any time. Kwa hivyo sasa ikiingia, kuna hiyo lymph ambayo pia inaingia, yani saratani inaweza ingia pia ikasambaza huo ugonjwa kila mahali.
Hiyo ndio tuko tunazungumzia kuhusu, tumezungumzia kuhusu saratani. Hasa ile maudhui yetu ya leo ilikuwa kwa sasa tuzungumzie kuhusu tezi dume. Huu ni ule ugonjwa ambao kwamba umeathiri sana mujtama wetu. Ni ugonjwa mdogo sana ambao unaweza kutibika. Tukija mapema unaweza pata tiba nzuri sana. Lakini shida ya kwetu ni kwamba unaweza kuta mtu anapata, kama mzee yuko na miaka 45, anakuja anapata hizi shida. Na kwa vile sisi kwenye mujtama wetu tuko na ile haya, tunaogopa kwenda kufuata, tunaona kwamba ile kitu ni aibu. Kwa hivyo kwenda hospitali inakuwa mtu anakaa mpaka familia inaenda kumpeleka. Tezi dume tumesema inapata tu wanaume peke yake. Wakati mwingi sana inapata mtu akiwa zaidi ya miaka 45. Ukija ukiangalia ile symptoms zake ni kwamba, na nyinyi mmeona, lazima nyumbani kama haumjui mzee, kama si mzee basi ni rafiki. Unakuta mzee usiku kila wakati anaamka kwenda chooni. Yaani yeye alikuwa akija msikitini kuswali, lakini anaacha kuswali kwa sababu ya hiyo kukojoa. Unakuja anaingia msikitini, kila wakati akiingia msikitini anahisi kama mikojo inataka kutoka. Kwa hivyo anaona haya ama anaona aibu kwamba mtu mwingine anaweza kuja akamwona kwamba amejikojolea. Kwa hivyo anakata kabisa kwenda msikitini. Kisha ya pili ni kwamba usiku hapati usingizi vizuri, manake kila dakika 5 unakuta anaenda kukojoa, kila dakika 5 anaenda kukojoa. Kwa hivyo ikifika asubuhi unakuta yeye hawezi kuwa productive, labda yuko na kazi anataka kufanya, lakini inamshinda kabisa. Hiyo kisha sasa kuna hao matatizo mengine. Kisha tukaja tukazungumzia pia hiyo tezi dume imegawanyika mara mbili. Kuna sasa hiyo uvimbe wa kawaida na uvimbe saratani. Njia ya kujua hawezi kujua wakati mwingi sana mpaka uende hospitali. Hiyo tezi dume zote wakati mwingine zinajipresent na symptoms sawa tu. Kwamba huyu mgonjwa amekuja akasema kwenye ule mwanzo mwanzo akaja akasema mimi kila wakati naenda kukojoa, yani usiku nakojoa. Wakati mwingine ile kujikaza sana hata anakojoa damu. Wakati mwingine unakuta yani hapo early stages, ile early stages akikojoa anakojoa damu, yani akikasa, yani ikishafika late stage akikojoa anaanza kukojoa damu kwa sababu ile kujikaza. Wakati mwingine anapata infection, wakati mwingine anaweza kuja hata hospitali kwamba figo zimefeli, inakuwa haya matatizo mengine kabisa. Kisha sasa kuna ile kansa ya kuenea. Yeye anaweza kuja akakaa nyumbani, na wakati mwingine haiji na hizi symptoms. Ndio maana tunamwambia, tunawahusia watu kila baada ya mwaka ukimwona mzee ashafika miaka 45 ama 50, ni muhimu sana kuja hospitali kuangalia hilo tatizo. Maana yake ilikuwa mwanzo mwanzo huenda likatolewa kisha mzee akarudi sawa tu. Kwa hivyo sasa hiyo mtu akiwa nao unakuta mtu anakuwa nayo matatizo, lakini baadaye akikaa unaona ikienda kwenye liver ama ikienda kwenye ini, mtu anaanza kufura tumbo, ikiharibu figo mtu miguu inafura, unakuta mtu anaanza ile weight yake kuwa inaanza kupungua, kisha baadaye ndio unakuta hakuna tena maisha pale. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.